Muhammad Idi Kimanja.
Muhammad, hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante, nashukuru.
Labda nini siri ya ushindi wa leo?
Siri ya ushindi wa leo kwanza kabisa ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu ni kitabu chake tulikuwa tunasoma. Sikuwa na mategemeo kwamba naweza kupata nafasi hii, lakini kwa kuwa ni Qur'ani tulikuwa tunapambana na wenzangu, lengo kubwa ni kuisoma Qur'ani tupate malipo kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuingia katika hili la kupata nafasi ni moja katika kuonesha kwamba kidogo najitahidi tahidi, lakini sio kwamba naweza kama wengine wanavyoweza.
Labda wewe ni mshindi namba 1, unawazungumziaje washiriki ambao mlikuwa nao kwenye kinyang'anyiro?
Washiriki nilioshiriki nao kwa leo ni watu mahiri, ni watu wanaijua Qur'ani, alhamdulillah. Hii nasema ni moja katika njia ambayo itatufanya sasa sisi tuendelee kuisoma Qur'ani zaidi, lakini ni watu ambao wako vizuri na wanajua kuisoma Qur'ani vizuri. Ni ile tu kwamba Qur'ani mnapokuwa mko wengi, basi mmoja anaweza akapewa nafasi na wengine wakachukua nafasi zingine, lakini Qur'ani yote ni Qur'ani moja tumesoma na malipo tumepata kutoka kwa Mungu inshallah.
Umetoka Dodoma, umekuja kushiriki hapa mashindano Kondoa. Unautazamaje mwamko wa Uislamu hapa wilayani Kondoa?
Kiukweli mwamko wa Uislamu wilayani Kondoa ni mkubwa mno, wanaipenda Qur'ani na wanapenda wasomaji wa Qur'ani. Tumeona msikiti ulivyokuwa umesheheni na watu wamejaa, kuonyesha kwamba Qur'ani ni kitu ambacho kipo katika mioyo yao na katika mishipa yao. Kwa hiyo nimeona ni mwamko mkubwa ambao jambo ambalo linatutia hamasa hata sisi wale wasomaji tunaposoma tunaona kuna umma watu, tunaona ni furaha kwamba watu wanasapoti jambo hili na jambo ambalo ni zuri.
Unatoa ushauri gani kwa wazazi wenye watoto?
Ushauri wangu kwa wazazi wenye watoto ni kwamba hakuna jambo kubwa kama Qur'ani. Hakuna jambo kubwa kama kumwandalia mtoto kumfundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na mtoto anaandaliwa ni kuanzia kwa mama yake, unapomchagua mama yake mpaka anakuja anazaliwa mtoto. Kwa maana ni baba uchague mama ambaye atakupatia mtoto ambaye ataifahamu Qur'ani. Kwa hiyo nisema wito wangu kwa wazazi, wasomesheni watoto Qur'ani wakiwa ndani ya miaka 3, 5 mpaka 6 na kuendelea. Hili litamfanya mtoto amfahamu Mwenyezi Mungu, pia kuifahamu Qur'ani kwa ujumla.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Abu Afan ibn Uthman bin Salim Motio.
Hongera kwa majukumu ya leo.
Shukran.
Naam, kuanzia jana tumeanza na mchujo, lakini leo ilikuwa ni fainali. Ukiwa kama jaji, tuambie hali ilikuwaje?
Kwa kweli mashindano yana hamasa yake na palikuwa na mchuano wa hali ya juu sana, ndio maana ukawaona mpaka wengine wanagongana katika maksi. Vijana wanajitahidi na walilahi alhamdu, kama watapata mwalimu wa kuwakochi katika masala ya makamati na masala ya vipimo vya mada, vipimo vya ahkami, wallahi watakuwa vizuri, na makhariji alhurufi watakuwa vizuri sana.
Okay. Jaji, leo hii baada ya kutoka kwenye 33 washiriki mpaka kuja kwenye 10 mpaka kuwapata watatu ambao kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nataka uniambie na mtazamaji sasa hivi anatazama ajue vigezo vipi vimetumika mpaka kumpata mshindi wa kwanza.
Vigezo vinavyotumika katika kupata mshindi wa kwanza na wa pili na watatu mpaka wa mwisho, kigezo kinachotumika ni katika vile vigezo ambavyo kwamba vya hukumu za Qur'ani. Tulikuwa tukipima katika masala ya ahkam, kwamba zile hukumu, je, anasomaje, makhariji alhurufi, herufi anaitoatoaje, inatokea wapi herufi, masa kila herufi na mahala pa kutokea. Kwa hiyo hivi ndio vigezo ambavyo tulipima, pamoja na auqaf, kwa maana ya visimamo, kwamba anaanzaje kule, anaenda kutuaje kule, yani kikomo chake cha mwisho anaenda kutua vipi. Na pia tukajaji katika swala zima la masala as-saut, aswat, maqamati la aswati, pia ni moja katika vigezo ambavyo tulikuwa tukivitizama, kwa sababu mashindano ni ya tajwidi kwa njia ya maqamat, kwa njia ya sauti nyingi, kwa sababu watu, hii ni fani, watu wanaipenda katika masuala mazima ya makamati. Ndio vigezo ambazo tunapima mpaka tukapata mshindi wa kwanza, kwa maana kakidhi vigezo vya kuwa wa kwanza, kwa sababu amejua alichokifuata huku ni kitu gani. Na mimi nimpongeza, alhamdulillah, Mungu amlipe kheri ustadhi wetu Ustadhi Muhammad Kimanja, ameibuka mshindi kwa kukidhi vigezo vilivyoandaliwa na majaji na pamoja na jopo zima la waliokuwa wakiandaa hii hafla inshallah.
Toka jana unaanza kuchuja washiriki takriban 31 mpaka leo kumpata mshindi ambaye ameweza kuibuka kidedea. Unatazamaje, unatoa ushauri gani hususan wewe kipi umejifunza katika halmashauri ya mji wa Kondoa?
Taban, shukran. Vizuri, kwa sababu jambo ambalo nimejifunza kwa watu wa Kondoa Pamoja na washiriki kwa ujumla. Mimi tu ningetoa ushauri kwao, wazidishe sana kuisoma Qur'ani, wao na mazoezi kusoma Qur'ani na waipenda Qur'ani. Na pia nimeona kuna hamasa kubwa sana wilaya ya Kondoa, kuna hamasa kubwa sana katika swala zima la Qur'ani, lakini pale watakapopata mwalimu mzuri wa kuwakochi katika masala haya makamati ya tajwidi, basi watakuwa ni vizuri sana. Lakini cha msingi kwanza wajipinde kwenye kuisoma Qur'ani, wasio wazembe na wasiimbe tu hivi hivi, waisome na kuijua maana yake.
Nikutakie kila laheri.
Inshallah. Na wewe pia.
Labda toka jana umeanza mchujo na leo fainali, hali umeionaje kwa hamasa?
Kwa kweli kwa hamasa nimefurahi sana sana sana, kwa sababu watu wamekuwa huru, wamekuja kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu, wamekuja kuona Qur'ani ikisomwa kwa sauti nzuri na kanuni zake, tangia jana mchujo mpaka leo, na watu walikuwa wamejaa. Msikiti huo nadhani unajaa watu 3,000. Sasa msikiti wote ulijaa. Hili nalishukuru sana. Tumeshirikiana na viongozi wa BAKWATA wilaya, shehe wa wilaya pamoja na baraza lake. Kwa kweli wametutendea haki katika swala la mashindano haya ya Qur'ani. Na maandalizi kwa kweli tumefanya ndani ya siku 7. Tumetangaza siku ile Gaddafi, msikiti mkuu wa mkoa wa nani, makao makuu ya mkoa wa Dodoma, tukiwa na shehe wa mkoa akaridhia haya mashindano ni yafanye. Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu kwamba yamefanyika kwa ukamilifu mkubwa.
Wito wako kwa wazazi sasa na wale ambao wanajiandaa ili na wao mwakani waweze kushiriki?
Kwa kweli mwakani, washiriki wa mwakani watapata zawadi nono. Wazee wawaruhusu watoto kutia Qur'ani yao kwenye kifua, lakini ikisomwa kwa umaridadi, ukizingatia kanuni za usomaji wa Qur'ani na hukumu zake na kila kitu na sauti nzuri. Lakini zawadi za mwakani nataka nianze kuzitangaza sasa. Tutakuwa na kijiji cha usomaji wa Qur'ani ambacho tutakianzisha hapa hapa. Kwa hiyo washindani wale watatu watakao mkuu mwakani tutawapa kwanza kiwanja cha kujenga pamoja na pesa, ili tuwe na kijiji chetu cha wasomi wa Qur'ani.
Hongera. Okay, swali la mwisho. Wewe umeenda hija mara 39, je, mwaka huu unaenda?
Kwa kweli mimi hija, maadamu serikali ya Saudia imeruhusu, kwa hiyo natarajia kwamba nitakwenda.
Nikutakia kila laheri.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Taarifa.com, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umepata burudani mahususi kabisa hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo ilishushwa Qur'an tukufu na jana, kuanzia jana tuko hapa katika viwanja vya Masjidi Swafa kukuletea maelezo ya moja kwa moja ya mashindano ya Qur'ani kwa njia ya tajwidi ambayo yameandaliwa na Alhaji Mzee MC maarufu Matata katika viwanja hivi, na hakika tumeweza kupata mshindi ameweza kuibuka hii leo ni Mohamed Kimanja kutoka jijini Dodoma, makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo yeye amepata zawadi shilingi 200,000 taslim pamoja na cheti pamoja na masahafu. Nikusii tu nikushukuru kwanza kwa wewe kuendelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati mwa shughuli hii. Jina langu ni Abdara Bakari, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Lakini nisikuache hivi hivi, nikupeleke moja kwa moja kwa MC ambaye alikuwa ni mshereheshaji katika hafla hii kuweza kushuhudia washiriki namna walivyopata zawadi na kumtangaza mshindi wa kwanza hadi watatu.
Sema tukianza kupiga penalti hapa tutamnyong'onyesha huyu ambaye atakayekuwa nafasi ya 4. Lakini kwa kuwa Alhaji amesema hilo niachie mimi, nitalimaliza, nitampa. Allah akubariki inshallah.
Amin.
Na uendelee hivi kuwapenda watu wa Qur'an. Na hija wapeleke pia wao.
Amin.
Sasa tulikuwa na washiriki 10 walioingia katika fainali, lakini jumla walikuwa 33 katika mchujo wa jana. Tulikuwa tunatafuta ile top 10, 10 bora, lakini walillahi alhamdu wakapatikana kwa namna Mungu alivyotujalia.
Wa ala ali sayyidina.
Kila mshiriki katika wale washindi,
محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين، أما بعد،
naona Alhaji ameandaa certificate.
فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي.
Na kule tunakwenda kidigitali zaidi, sio kidarweshi. Ieleweke kidigitali zaidi. Kutoka hapo una cheti chako kama mimi nishiriki mashindano na nipata nafasi hapa. Ndio mambo yanavyokwenda namna hiyo. Sasa Alhaji hizi shika basi.
Asante.
Huu mzigo mstaki.
Na cheti.
Naam.
Akienda popote ajulikane wewe ni mshindi wa Tabazat, aingie tu. Sawa sawa.
Naam, mashaallah.
Babu Salamu, ule mlango ule.
Haya, mashehe sogeni mpe zawadi zenu bwana. Sheikh Twala tutakuomba ukabidhi.
Angalia kidogo huko.
Mnaangalia na huko unapigwa picha kidogo, mambo yanakwenda hivyo.
Safi. Na msafu.
Na msafu
Unapewa na msahafu wako. Marhaban wa sahlan. Ndio mambo yanakwenda hivyo. Sheikh kote limenona. Allahu Akbar. Huyu ni Yasir kutoka pale Itatu pale. Naye amekuwa ni mmoja katika washindi watatu wale waliogongana. Sasa MC akasema wacha nimalize namna hiyo. Naam.
Na mshindi wa pili
Mshindi wa pili
Ramadhan Ibn Malik,
Ramadhani bin Malik amekamata nafasi ya pili.
na huyu amepitana maksi moja tu na mshindi wa kwanza.
Naam. Huyu zawadi yake ni shilingi
Zawadi yake ni shilingi 100,000 ya Kitanzania.
takbir. Pamoja na cheti pamoja na msahafu. Unabebeshwa namna hiyo. Wale waliopita zawadi yao ilikuwa ni shilingi 50,000 50,000. Naam.
Na mshindi wetu wa leo,
Naam.
si niache kwanza,
Sallu ala nabi.
watu wote wanasubiri kalima hii.
Wanangojea nani amekamata kombe siku ya leo Ramadhani ya 27 hii.
Mshindi wetu wa leo ambaye amepata maksi 96.33 ni Ustadh Muhammad Kimanja kutoka Dodoma.
Aha. Naam. Takbir. Muhammad Kimanja kutoka pale Dodoma. Huyu anawakilisha wilaya ya Chemba hii. Amekamata nafasi ya kwanza, shilingi 200,000 pamoja na cheti pamoja na msahafu.
Shilingi
Amepata pamoja na cheti pamoja na msahafu shilingi 200,000.